Na nilipokuwa Brazil
And when I was in Brazil,
nikasema lazima niende kiwanda cha ndege.
I said I must go to the plane factory.
Haiwezekani niwe nahangaika hivyo.
It's not impossible for me to struggle like this.
Sema amen.
Say amen.
Tulienda uwanja wa ndege kwenye kiwanda kinachotengeneza ndege
So we went to the factory where they make planes, asking how much is this and how much is that.
kuuliza hii shilingi ngapi na hii shilingi ngapi. Hallelujah.
Amen.
Na ni yangu nitaka
My intention, I wanted to choose
nichague kabisa kwamba nataka iwe hivi na ndani iwe hivi.
the plane that I wanted to be like this and the inside it should be like this.
Ningesema hela za kununua ziko wapi?
And they're saying, where are the money to buy?
Ziko mdomoni.
They are in my mouth.
Sisi kwani mbingu na nchi imeumbwa kwa nini?
Heaven and earth are built by what?
Kinywa cha Bwana.
With the mouth of the Lord.
Na mimi ni sura ya nani?
I'm an image of what?
Takuwa na ndege.
I'll have a plane. Hallelujah. I receive and connect.
Naongea haya ili yakitokea ujifunze
I speak this so that when they come to pass, you learn that you are the kingdom.
kwamba wewe ni ufalme. Wewe usiangalie akaunti yangu, angalia maneno yangu.
Do not look at my account. Look at my words.
Usihesabu mfuko wangu na shilingi ngapi,
Do not count how many money I have in my pockets.
hesabu maneno yangu yana uzito gani.
Count my words, how heavy they are.
Na nataka hata wewe uache kuangalia kwenye akaunti na shilingi ngapi, anza kuangalia kwenye kinywa una maneno mangapi.
And I want even you, you stop looking at your account, how much you have. Begin to look at your mouth, how many words you have.
Nilienda
I went.
sasa siku hiyo,
Now that day,
sijui ilikuwaje, kulikuwa na mgomo pale kwenye kiwanda cha ndege.
I don't know what happened.
Kulikuwa na mgomo wa wafanyakazi kwenye kiwanda.
They were striking.
Yes.
There was a striking in the factory.
Wanataka kuongezwa mshahara.
They wanted their salary to increase.
Alafu na mimi nimefika.
And then I arrived there.
Kumewekwa kitambaa cheusi kwenye geti.
They put a black rope in a gate.
Hamwezi kupita.
You cannot pass.
Na sisi tuna gari ambayo tumeikodisha kwamba lazima tufike kiwandani.
And we had the car that we rented, that we must go to the factory.
Tunafika pale, naambia leo kuna mgomo.
We reached there and they told us that there was a strike in the factory.
Pastor Jack ikabidi ashuke.
And Pastor Jack has to climb down and said,
Maana lugha ya kule anaongea yeye.
because the language of there is one who speaks.
Tukasema hatuwezi kutoka bila kuingia kiwandani.
So we cannot leave without entering into the factory.
Mgomo ni wao,
They are the ones who are striking.
sisi ni wafalme.
We are kings. Oh, yes.
Sema amen.
Amen.
Tuliingia.
And we entered into the factory.
Naambia mnatuzuia wakati tumewaletea hela.
And I told them, how can you stop us while we brought money to you?
Kuna mgomo. Hao wanagoma kwa ajili ya hela.
Oh, there is strike. And you are striking because of money.
Si tumeleta hela.
And we have brought money. Wow. Uh-huh.
Hela mfukoni hazimo, mdomoni zipo.
Money in the pocket we don't have, but in the mouth, they are plenty.
Na zikishakuwa kwenye mdomo, mfukoni lazima zitatokea tena.
And when they are in the mouth, in the pocket, they have to enter.
Unazuiaje mtu anakuletea hela?
How do you stop somebody who brings money to you?
Sasa umeleta hela, waruhusuni waingie.
You brought money. Allow them to enter.
Tukaingia.
We entered.
Na sio muda mrefu
And not long,
nitarudi tena
I will go back again.
wakati hawana mgomo.
But they are not striking.
Ila sitakaa mpaka Jumapili.
But I won't stay there up to Sunday.
Hiyo naenda tu kwa ajili ya kuangalia moja baada ya nyingine.
That I will just go for a visit to look one to the other.
Wangapi sasa nitakuwa na ndege?
How many are saying, well, I will have a plane?
Wangapi tutakuwa? Lazima tuwe nao ya huduma kwa ajili ya kazi.
How many are saying we must have the plane for the ministry, for work?
Sema kazi.
For work.